Tunaendelea na uchanganuzi wa sentensi kwa kutumia mkabala wa kikazi ambapo tutatumia istilahi kama vile chagizo na shamirisho. Tutaanza kuchanganua sentensi yetu ambayo inasema mwanafunzi alikuwa anataka kusoma kitabu chake. Sasa hatua ya kwanza kabisa uchanganuzi, kumbuka, ni kutaja aina ya sentensi. Kwa hiyo hii ni sentensi sahili. Kishaandika hivyo, unakuja tunachanganua kwa kutumia njia ya matawi. Kwa utachora matawi yako kama matawi ya miti. Utasema sentensi ina muundo wa kiima na ina muundo wa kiarifu. Kiima chetu katika sentensi ni mwanafunzi na kiarifu chetu ni alikuwa anataka kusoma kitabu chake. Kwa hiyo sasa kwenye kiima tuna nomino mwanafunzi, alafu kwenye kiarifu tuna kitenzi kisaidizi alikuwa, tuna kitenzi kisaidizi anataka, tuna kitenzi kikuu kusoma na tuna shamirisho kitabu chake. Lakini kumbuka shamirisho ni nomino au kikundi nomino kinachotokea upande wa kiarifu wa sentensi. Kwa hiyo kama ni nomino ni kundi nomino, basi kuna uwezekano kwa kuna neno moja humo ndani yake au maneno mawili au zaidi. Lakini kwa sentensi yetu hapa shamirisho ni hapa, ina maneno mawili ambayo ni nomino kitabu na chake kivumishi. Hatua ya mwisho katika uchanganuzi wa sentensi ni kuandika upya hiyo sentensi ambayo tutaanza kuandika mwanafunzi alikuwa anataka kusoma kitabu chake. Hivyo tutakuwa tumemaliza kuchanganua sentensi hiyo kwa kutumia njia ya matawi, lakini kwa mkabala wa kikazi. Tutaendelea kuchanganua sentensi hii kwa kutumia njia ya visanduku au viboksi. Kwa tutaanza, tutaandika sentensi sahili. Sentensi hii imeundwa na muundo wa kiima na kiarifu. Kiima kimeundwa na nomino. Kiarifu kina kitenzi kisaidizi cha kwanza, kitenzi kisaidizi cha pili, kuna kitenzi kikuu, lakini pia kuna shamirisho. Lakini shamirisho ina nomino na ina kivumishi. Hatua inayofuata ya mwisho ni kuandika upya hiyo sentensi. Kwa tutaandika mwanafunzi alikuwa anataka kusoma kitabu chake. Hapo tutakuwa tumemaliza kuchanganua sentensi kwa kutumia njia ya viboksi au njia ya visanduku. Tunaendelea kuchanganua aina nyingine ya sentensi kwa kutumia njia ya matawi, ambayo sentensi yetu inasema kijana aliyezidiwa jana amelazwa leo. Hatua kwanza, kumbuka, ni kutaja aina ya sentensi. Ni sentensi changamano. Utaandika sentensi changamano, utachora matawi yako.
Sentensi hii ina muundo wa kiima na kiarifu. Kiima katika sentensi yetu ni kijana aliyezidiwa jana. Chote ni kiima. Kiarifu ni amelazwa leo. Kiima chetu kimeundwa na nomino kijana, lakini pia kina kishazi tegemezi vumishi ambayo ni aliyezidiwa jana. Kishazi tegemezi vumishi tunakiwakilishwa kwa herufi BV. Alafu kwenye kiarifu chetu tuna kitenzi, lakini tuna leo ni chagizo. Sawa? Sasa hii haina shida. Hapa kwenye BV ni kivumishi kwa sababu kinavumisha nomino kijana. Hiki ni kitenzi kama kawaida ambacho tushakishusha. Lakini kwenye chagizo yetu ni leo, ni kielezi leo. Kwa chagizo kumbuka ni kielezi kinachotokea upande wa kiarifu wa sentensi. Kwa ukishamaliza kuandika hizo aina za maneno, unakuja sasa kuandika sentensi yako upya ambayo ni kijana aliyezidiwa jana amelazwa leo. Tutamalizia uchanganuzi wetu wa sentensi kwa kutumia sentensi ile ile, lakini kwa kutumia njia ya jedwali. Tumesema hatua ya kwanza ni kuandika aina ya sentensi kwamba ni sentensi changamano. Sentensi hii ina muundo wa kiima na kiarifu. Kiima kimeundwa na nomino pamoja na kishazi tegemezi kivumishi. Alafu kiarifu kimeundwa na kitenzi kikuu pamoja na chagizo. Chagizo ni kielezi kinachotokea upande wa kiarifu wa sentensi. BV yetu au kishazi chetu tegemezi kimekaliwa na kivumishi. Hatua ya mwisho katika uchanganuzi wa sentensi ni kuiandika upya hiyo sentensi. Ambapo tutaandika kijana aliyezidiwa jana amelazwa leo. Na kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, na ukiwa na swali, maoni, ushauri, nakaribisha.